Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na jibu la Fahyma ambalo kampatia shabiki ambaye alileta mambo ya Paula kwenye akaunti yake Instagram.
Sawa sawa. Shabiki anajifanya kielele na anajifanya namjua sana lakini naye pia amekutana na jibu ambalo hakutegemea kulipokea. Unajua mtu sometimes mtu anakuja kwenye page yako anakuambia kitu kukukera, kukuumiza nini.
Akukwera.
Lakini interview ambayo alikuwa anaongea jana pale Wasafi alikuwa na nani Fahyma anasema kwamba mtu anakuja anaongea vitu ambavyo hata hajui, anajua zile anahisi labda mimi nitaumia, lakini yeye haumii.
Nani?
Unamuongelea si ni nini, si ni nini Fahyma, utateseka mwaka huu. Hujui kama anateseka, mtu ana maisha yake.
Kwa Fahyma sasa hivi kwa kifupi tunasema ni don't care.
Hajali yani, kwa sababu binadamu ameumbwa kuongea, na ukiwa mtu wa hivyo sometimes ni vizuri sana, kwa sababu maneno yanakuwa hayakuumizi, hayakuchukulii muda kihivyo. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye mtu akiongea kidogo unaona panic unakuja juu, hapo ndo unakuta unateseka, unasumbuliwa na maneno. Lakini kama kawaida tu binadamu wanaongeaga tu, waache waongee. Wakisha wataongea, watasema mchana usiku watalala, na mimi usiku wakilala na mimi napumzika.
Watasema mchana na usiku watalala, wacha wacha waseme.
Sawa sawa.
Sasa bwana, hapa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Fahyma aliweza tu kuposti ka video kake safi nini katika akaunti yake Instagram, alafu kuna huyu jamaa anajiita Mariki Omari _TZ, yakaja na kusema kwamba kiboko yako ni Paula tu, kajua kukukomesha kozi ulijimwamba fai sana ukajiona umefika, mwanaume asifiwe wewe.
Kwa amekunyosha kwamba alikunyosha, yani Paula ukimwona hivi anasema kwamba ndo aliyenichukulia mume wangu. Kwa hiyo kiboko yako ni Paula tu. Alijua kujimwamba fai mwanaume, mimi siachwi mtanga mimi. Lakini jana anasema kwamba mimi sijawahi kutamka kauli kama hiyo. Kwamba mimi ndo Watanga tuachwi, hajawahi kusema.
Fahyma akaja akasema Mariki Omari, bado naendelea kumsifia, he is so perfect to me, sijui kwa wengine yukoje, ila kwangu bado ni mtu muhimu sana. Asante Mungu kwa hilo, sababu roho ya mtoto wangu ni yangu pia.
Da, jibu moja safi.
Juma Lokole akaja akapiga pini akasema asante studio kwa nyimbo ya mapacha watatu.
Asante studio kwa nyimbo ya mapacha watatu.
Hii ngoma unajua inaimbwaje?
Naipata. Sebene hiyo ni muziki ule wa dance.
Mapacha watatu.
Yeah.
Huyu hapa akaja akasema kwamba jibu linatibu harara pamoja na chunusi zilizo dumaa.
Sugu. Kwa manake amejibu, yani ulikuwa unajibu, taendelea kumsifia tena. Kwa hiyo hata kama siku ukija kumuuliza vipi Rayvanny? Rayvanny ni mwanaume safi, ni mtu ambaye anajali, ana heshima. Kwa hiyo hapo waliokuwa na kielele cha kwenda kumuuliza Fahyma, naona si mdomo ameukunja, analilia ndani kwa ndani.
Huyu hapa anasema kwamba huyu mwanamke inaonekana bado ana mapenzi kwa Rayvanny, hayawezi akafa kwa sababu kuna mtoto pale.
Anaweza akafa. Alafu inategemeana pia, unajua kama Rayvanny alimtime akamwacha, maana alikuwa hakutegemea kuachwa. Kwa hiyo unajuta bado upendo wake bado uko vile vile, yani haujapungua. Kwamba bila mimi nilikuwa namkosea na sikutegemea kama atachukua maamuzi magumu kama haya kuniacha. Lakini basi tu poa, Mungu ndo anajua vitu kama hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba Lokole, wewe ni fire, mimi nakupenda tu na unafiki wako, natoka Italy na watu huku tunakupenda sana.
Kweli Italy kabisa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani ni kweli bado anampenda mpenzi wake.
Okay.
Anasema penzi ni kikohozi bwana, kulificha haiwezekani.
Na yeye kapata nguvu asivi, anajua Paula hayupo. Kata yani mimi asivi naweza kamlia Rayvanny.
Kapolo kanaweza kakawa kule kule, lakini vijembe kakawa anatuma.
Yeah, na katume tu, lakini yeye anajua anasema kwamba sivi Paula hayupo, manake hakuna anayempa burudani asivi Rayvanny.
Naona unavyozidi kujipendekeza.
Kwa hiyo akambembeleza akalia, anajua mimi nikilia hivi nikiwa nambembeleza anaweza kukubali, akaniambia njoo.
Nanili hivi nanili Rayvanny Paula nanili Fahyma hakuumia kusikia Rayvanny kamlipia Paula ada. Aliumia kidogo eti.
Haina uhakika hiyo. Hizo za Baba Levo hizo nafikiri anaweza ka confirm. Sasa tu Baba Levo anaongea tu, anaongeaga sana nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuta ku confirm kabisa hadi Rayvanny atamke mwenyewe au akutane na listi za paying slip za benki amemlipia, anasema kumbe ndo ulilipa ada. Sema ya, nililipa mimi.
Kwa hapo anajisikia vibaya, lakini asifi za mtandaoni hizi hawezi akaumia, hatuna uhakika.
Huyu hapa anasema kwamba Fahyma komesha komesha mama in Aristotle voice, kwa sababu kwamba kajibu vizuri, Allah mfanyie wepesi, watakuwa pamoja tena inshallah.
Mwenyezi Mungu amsaidie.
Huyu hapa anasema kwamba na ukichunguza hawa hawajaachana na anayepotezewa muda ni Paula, ila hawa watarudi kuishi pamoja. Tusubiri mwisho wa ligi tutaona. Hayo yangu ndo utabiri wa matokeo.
Mwisho. Ndio mtazamo wake. Kwamba hawajaachana na wanamuenjoy tu Paula. Paula mwisho wa siku anakuja RAYVANNY anarudi kwa mzazi mwenzie. Inawezekana.
Katumia ka Paula.
Na hapo nasikiaga mtu atakufanyia kitu chochote ambacho mimi ninachofia kufanyia, ndo hapo. Unajua mwanamke usimchezee, yani kama mtu mtaki bora kumwambia tu mapema. Au bado kama unampenda yule mwanamke mwingine, tafuta tu mazingira yote uachane kwa amani yule mwingine ambaye upo naye kwa kipindi hicho. Inasababisha mtoto
Kwa sababu kuachana sio vita. Na ukiachana kwa amani ndo huku sasa unasikia matukio ya kuroga yamepungua. Unaona, lakini ukiachana kwa vita ndo kuna mtu fulani kalogwa.
Kwa hiyo, hapo ukimwelezea bana, najua nimekaa tumefikiria, mimi nimeona tu naomba tuachane. Yaani unamtafutia kwa sababu mwambie tu tuachane ni kesi kubwa sana. Tafuta tu mazingira, yani au tu kama mshikaji, mwachane tu kishikaji kabisa, hapo maisha yanaenda burudani. Lakini sasa kuanzia leo usitaki mazoea.
Huyu hapa anasema kwamba we naye aliyekwambia ninakuzaa kwamba we naye aliyekwambia nani kuzaa na mtu haimaanishi ndio mume. Angekuwa Mchaga asingefanya upuuzi huu wa kurudirudi nyuma tena.
Fahyma angekuwa Mchaga.
Yani Fahyma angekuwa Mchaga asingefanya upuuzi wa kurudirudi nyuma tena.
Kwa hiyo Wachaga wanaonekana wakimove wa move on.
Huyu akaja akasema huo sio upuuzi ndugu yangu, hiyo inaitwa thamani ya mwili. Fahyma hana tamaa, anathamini mwili wake. Sioni maajabu akirudi, maana ni kwa mtu wake. Wewe labda hujui thamani ya mwili wako, ndio maana unapenda watu wakosane, waachane. Anasema kwamba nawe kwa hali hiyo utamaliza mabwana, lakini mambo ni yale yale.
Kwa hiyo inaonekana
Huyu anasema kubadilisha mabwana ni kutojua thamani ya mwili wako.
thamani yako inashuka, thamani ya mwili wako. Kwa hiyo inabidi sometime, yeah, inabidi sometime usikubali tu kwamba leo nimeachana huyu hapa nenda kwa fulani, na nimeachana Kevin nenda kwa fulani.
Ni point, eh?
Jiangalie kama imeshindikana, wanaume waeleweki, fanya hata maisha zingine.
Huyu anasema Fahyma kanenepa kama hajaachana vile, hadi raha mtoto wa mtu.
Unataka akondeane, waanze kumcheka, ana mawazo, maisha yanampiga sasa hivi.
Atakufa kwa pressure.
Utakufa, mapenzi huyawezi mjini hapa, wewe umeparamia. Inakuwa sio poa, haipendezi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.